Stori za kumuhusu Harmonize na mrembo Kajala zimekuwa ni kubwa sana na hazijaanza leo. Tunakumbuka kipindi kile juzi kati hapa kupitia nyimbo yake ambayo Harmonize aliposti akiimba akiwaambia watu mtaje, asilimia kubwa sana ya watu walihisi ni Kajala. Lakini pia amekuja hapa kupitia Instagram yake kwenye profile picture amemweka Kajala, ikazidi kuzua maswali mengi, kwa nini kumekuwa na vitu kama hivi. Lakini pia wakati anasafiri kutoka Dar kuelekea Mwanza, wakati wapo airport, kuna sauti ilisikika mwanamke, watu pia wakahisi ni Kajala. Kwa hiyo kumekuwa na matukio fulani ambayo watu wengi yanakuwa yanawapa maswali na wanajiuliza vipi ukaribu huu ambao pengine watu wengi wanauhisi, pengine kuna uwezekano mkubwa ikawa kuna mahusiano ambayo yapo kati ya Harmonize na Kajala kupitia matukio, japo kwa asilimia kubwa watu wengi hawana uhakika, au sio? Sasa kupitia Insta story yake amepost hii video na unaona hapo akiwa anachezea kichwa cha mtu ambaye ameweka bleach nyeupe kwenye kichwa chake. Sasa watu wanafananisha hiki kichwa ambacho Harmonize anakishikashika hapa kinafanana kwa asilimia kubwa sana na kichwa cha Kajala. Ukiangalia Kajala nywele zake ambavyo ameziweka, ameweka bleach, lakini vile vile jinsi zilivyo tu unaona watu wanafananisha, pengine inawezekana kichwa hiki ni cha mrembo Kajala, na haiwezekani Harmonize akawa anachezea hivi kichwa cha mwanaume mwenzake, lazima itakuwa tu ni mwanamke. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kabisa watu wanahisi hiki kichwa ni cha Kajala. Unaona hapo hiyo video ambapo inaonekana hapo, na unaona ameandika to life, unaona. Kwa hiyo maswali yamezidi kuwa ni mengi sana, na hata huko Instagram mapeji ya udaku tayari wameichukua hii video na kuanza kusema hapa hichi kichwa ni cha mrembo Kajala, unaona. Na juzi kati kupitia ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize anasafiri kutoka Dar kuelekea Mwanza pale airport, ile sauti watu wakasema ni ya Kajala. So wengi wakawa wanahisi na kuna uwezekano mkubwa ikawa safari hii kwenye show ya Harmonize in the Club Tour, kuna uwezekano mkubwa ikawa yupo na Kajala katika tour yake hii ambayo anapiga show kwenye maklabu. Kwa hiyo watu walihisi hivyo, inawezekana kabisa. Sasa unavyoona hizi video ambazo zinaendelea kuonekana huko mitandaoni, watu wanaanza kuhisi pengine ni kweli Harmonize yupo na Kajala na katika tour hii yupo na mrembo Kajala. Jana pia kupitia Instagram kuna video niliiona ambayo inamuonyesha Harmonize yupo club na mrembo fulani hivi, kwa mbali kuna giza giza. Watu wakahisi pia huyu mrembo muonekano wake ukiangalia umbo jinsi lilivyo, wakasema inawezekana pia ikawa huyu mrembo ni Kajala. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanaendelea huko kanda ya Ziwa ambayo yanamhusu Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wanahisi pengine haya matukio ukiangalia vizuri kumekuwa na wasiwasi, inawezekana ikawa Kajala. Kwa hiyo Kajala Harmonize imekuwa ni issue kubwa sana, story ambayo pengine inazungumzwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa mazungumzo haya ambayo watu wengi wanayazungumza, tunasemaga mara nyingi vitu vingi vinaanziaga Instagram, zinaanza polepole alafu baadaye inakuja inakuwa ni issue kubwa sana. Tumeona matukio mengi ambayo yalianzia Instagram kama masiara, yameenda yamekuja yamekuwa ni story za kweli kabisa. Sasa ukiangalia hichi kichwa hapa kwa Harmonize ambapo anakishikashika hivi, unaona kabisa watu wengi sana wanaangalia hapa, nasema ili bleach hili ni la Kajala, si mtu mwingine. Na of course Kajala ndio mtindo wake wa nywele, sio mtu wa kufuga nywele na kusuka. Kwa hiyo inawezekana pengine kwa sababu katika timu yake wanajiuliza nani ambaye pengine ana mfumo huu wa nywele au mtindo huu wa nywele, hakuna. Na ni mrembo nani Harmonize pengine anaweza kuwa naye akawa anamchezea kichwa hivi. Wanajiuliza tu ukaribu wa mrembo yupi ambaye pengine inawezekana akawa yupo karibu na Harmonize akafanya kitu kama hiki. Watu wana maswali mengi sana. Kwa hiyo pengine inawezekana kama ni kweli ni Kajala, wanafanya kimya kimya watu wasione, kwa sababu mpaka mtu amemsave kwenye profile picture ya Instagram labda na hivyo, unajua. Kwa hiyo hatuwezi sema kabisa kwa asilimia 100 kama ni Kajala huyu, lakini ukiangalia matukio tuna watu wengi wanahisi kwamba inawezekana ikawa kwa asilimia kubwa ni mrembo huyo. Unaona hiyo video hapo, labda nikuachie wewe umeitazama, uniambie unafikiri ni kweli ambacho pengine watu wengi wanafikiria hiko kichwa hapo ni cha Kajala. Hebu niambie wewe unaonaje ukiangalia hiyo video alafu achia maoni yako hapo. Je, ni kweli ni Kajala au inawezekana pengine mtu mwingine tu? Kubwa kabisa, salia SNet kwa taarifa nyingi zaidi.